Consequence is terrible. Revelation 13 verse 8.
Athari zake zinatisha. Ufunuo Yohana 13 mstari wa 8.
He says,
Anasema,
all inhabitants of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. They will worship Satan.
nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama, yaani wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, watamwabudu shetani.
Did you understand?
Je, ulielewa?
He's saying those whose names will not be found in that list of citizens of heaven,
Anasema wale ambao majina yao yatapatikana yameandikwa katika orodha ya hicho kitabu cha uraia wa mbinguni
they will worship Satan.
watamwabudu shetani.
Because now if I told you you are a Satan worshiper or a devil worshiper,
Kwa sababu sasa nikikwambia kwamba wewe unamwabudu shetani, wewe ni mwabudu shetani,
you will be angry and bitter and protesting.
utakuwa na hasira na machungu na kupinga.
But he's saying, if you will continue in this apostasy,
Lakini anasema ya kwamba ikiwa utaendelea katika mwanguko huu kutoka kwa imani ya kweli,
in this sexual immorality in the church,
katika uasherati huu katika kanisa
and the pastors of today,
na wachungaji wa leo,
your tongues are weak.
ndimi zenu ni dhaifu,
You don't want to rebuke sin
hamutaki kukemea dhambi
because you fear they will move away the money to another church.
kwa sababu mnahofia watapeleka pesa kwa kanisa lingine.
And I'm saying that the Lord Jesus, when the world fought him
Nami nasema kwamba Bwana Yesu wakati ulimwengu ulipompiga na kumupiga tena na kumupiga tena, ilipompiga, ilipokuwa ngumu zaidi,
and fought him and fought him again, when it fought him, the harder it became, the harder the going was,
jinsi hiyo njia ilipokuwa ngumu zaidi na zaidi,
the more he did not change the gospel.
hakubadilisha injili.
Why have you changed?
Ni kwa nini mmebadilisha?
Why are you changing?
Kwa nini mwanabadilisha?
This generation is changing the gospel.
Hiki kizazi kinabadilisha injili.
You are preaching a gospel to each the people
Mnahubiri injili kuwapendeza watu.
that they may love you. This prayer.
Aqueles que quiserem receber o Senhor,
Wale ambao wanataka kumpokea Bwana, rudieni ombi hili.
Say, mighty Jesus,
repitam esta oração. Diga: poderoso Jesus,
Sema, Yesu mkuu,
I have heard the word
eu ouvi a palavra
nimesikia neno
and I feel the time is over.
na ninahisi ya kwamba wakati umekwisha.
e eu sinto que o tempo acabou.
You are coming for a glorious church.
Tu estás vindo para uma igreja gloriosa.
Unalijia kanisa la utukufu.
I repent of all sin,
Eu me arrependo de todo o pecado,
Ninatubu kwa ajili ya kila dhambi,
every of my sins
de cada um dos
kila dhambi zangu
and
meus
zote
iniquity.
pecados e
na uovu.
Mighty Jesus,
iniquidade.
Yesu mkuu,
Poderoso Jesus, eu te recebo
I receive you today in my heart
ninakupokea leo katika moyo wangu
hoje em meu coração
as my Lord
kama Bwana wangu
como meu Senhor
and my Savior.
na Mwokozi wangu.
e meu Salvador.
Please establish holiness in my heart
Por favor, estabeleça santidade no meu
Tafadhali imarisha utakatifu katika moyo wangu
and righteousness in my life
coração e a justiça em minha vida.
na uhaki katika moyo wangu,
and fill me with the Holy Spirit.
E encha-me com o Espírito Santo.
na unijaze kwa Roho Mtakatifu,
And keep my name in the Lamb's book of life.
E mantenha o meu nome no livro da vida do
na uhifadhi jina langu kwenye kitabu cha uzima cha
And
Cordeiro.
Mwanakondoo,
order my steps into the glorious kingdom of God.
E guie os meus passos para o glorioso reino de Deus.
na uelekeze hatua zangu kwenye ufalme wa utukufu wa Mungu.
In the mighty name of Jesus.
No poderoso nome de Jesus,
Katika jina kuu la Yesu,
Today I'm born again.
hoje eu nasci de
leo hii nimeokoka.
Thank you.
novo.
Asanteni.
Obrigado.
So please make
Ao vivo no YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, todas as plataformas. Prepare o caminho. O Messias está vindo.